Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana tena sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele kilicho mbele ya neno subscribe. Naamini na ni matumaini yangu utakuwa umeona manufaa yake. Lakini pia nakushukuru sana kwa kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo nimekupandishia. Lakini pia usiache ama usisahau kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii, itakuwa ni vema na haki kabisa. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Misericordiae Vultus, yaani uso wa huruma, kama sehemu ya uzinduzi wa maadhimisho ya mwaka wa huruma ya Mungu, anasema uzoefu na mang'amuzi ya hija, yaani safari ya maisha ya kiroho, ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ikumbukwe kwamba maisha ya mwanadamu ni hija kuelekea mbinguni kwa Baba wa milele. Hija inahitaji maandalizi, sadaka na majitoleo. Kimsingi, hija inapania kuwa ni nyenzo ya toba na uongofu wa ndani ili kuomba tena huruma, neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha na utume. Mahujaji 43 kutoka parokia ya Mtakatifu Maria De Mattias Mivumoni, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Tanzania, tangu tarehe 21 Aprili 2024 hadi tarehe 27 Aprili mwaka 2024 wamekuwa wakitembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria na maisha ya kiroho nchini Italia ili kushuhudia huruma na upendo wa Mungu uliotangazwa na mashuhuda wa imani. Wamepata nafasi ya kushiriki katekesi ya Baba Mtakatifu Francisco Jumatano ya tarehe 24 Aprili 2024 ambayo ilijikita katika fadhila tatu za kimungu ambazo ni imani, matumaini na mapendo. Mababa wa kanisa wanasema fadhila za kimungu zinaweka msingi, zinauhisha na kuainisha utendaji adili wa Mkristo, zinapasha habari na kuzihusisha fadhila zote za maadili, zinamiminwa na Mwenyezi Mungu katika roho za waamini kuwawezesha kutenda kama watoto wake na kustahili uzima wa milele. Nazo ni amana ya uwepo wa tendo la Roho Mtakatifu katika nguvu za binadamu. Matendo makuu ya Mungu, maujaji wanasema wamemwona Baba Mtakatifu mubashara. Baba Mtakatifu amewaambia maujaji na wageni waliofika kwenye katekesi yake kwamba anawaombea ili waendelee kuimarisha ndani mwao fadhila imani katika Kristo Yesu, upendo kwa watu wote wa Mungu, pamoja na fadhila ya matumaini kwa ajili ya maisha na uzima wa milele mbinguni. Maujaji kutoka Tanzania wamepata fursa ya kutembea mji wa Acuto kwenye nyumba ya mama ya shirika la masista waabuduo damu ya Kristo ASC. Ili ni shirika lililoanzishwa kunako tarehe 4 Machi 1834 huko Acuto, jimbo Katoliki la Anagni, na Mtakatifu Maria De Mattias aliyezaliwa tarehe 4 Februari 1805. Katika maisha yake ya ujana aliguswa sana na mahubiri ya Mtakatifu Gaspar de Bufalo kuhusu tasaufi ya damu azizi ya Kristo, chemichemi ya huruma, upendo na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akachomwa moyoni mwake kutaka kutangaza na kushuhudia upendo na huruma ya Mungu inayomwilishwa katika kazi ya ukombozi. Mtumishi wa Mungu Yohane Marini alimsindikiza Mtakatifu Maria De Mattias katika maisha na utume wake. Mtakatifu Maria De Mattias aliishi wakati wa mapinduzi ya Mfalme Napoleon Bonaparte wa Ufaransa. Katika hali na mazingira kama haya, kulikuwepo na umaskini mkubwa wa hali na kipato, bila kusahau kumong'onyoka kwa kanuni, maadili na utu wema. Mtakatifu Maria De Mattias akajisadaka Kwa ajili ya kusaidia upyaisho wa maisha ya watu wa Mungu nchini Italia kwa kutoa elimu makini na katekesi kwa wasichana kama chachu ya ukombozi. Mtakatifu Maria De Mattias alifariki dunia tarehe 20 Agosti mwaka 1866 akiwa na umri wa miaka 61. Kunako tarehe 1 Oktoba mwaka 1950 akatangazwa kuwa mwenye heri na Papa Pio wa 12. Hatimaye Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 18 Mei mwaka 2003 akamtangaza kuwa mtakatifu. Mtakatifu Maria De Mattias anasema katika shirika hili misaada itapatikana muda wote na mahali popote. Hii ni ndoto ya Mtakatifu Maria De Mattias ambayo inaendelea kujidhihirisha kwa kuongezeka kwa masista waabuduo damu takatifu ambao wako tayari kutumwa na Yesu kukusanya mavuno yake ulimwenguni pote. Mashuhuda wa huruma na imani hawa ni kama akina Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina, Mtakatifu Rita wa Cascia na Mtakatifu Francisco wa Asizi, mlinzi na mwombezi wa Italia, pamoja na Mtakatifu Clara wa Asisi. Baba Mtakatifu anasema Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina aliwasaidia watu wa Mungu kugundua hazina ya maisha ya upendo wa Mungu kwa kuonja na kuguswa na msamaha na huruma ya Mungu. Padre Pio amekuwa ni mtumishi mwaminifu wa huruma ya Mungu, mtume aliyesikiliza kwa makini, akaganga na kuponya madonda ya dhambi katika maisha ya kiroho kwa njia ya sakramenti ya upatanisho na kusaidia kurejesha amani mioyoni mwa watu wengi. Padre Pio alikuwa ni fundi mkubwa wa kuwapatia waamini harufu ya msamaha wa Mungu uliokuwa unabubujika kutoka kwa Kristo Yesu mteswa. Njia ya huruma ya Mungu, Padre Pio alibahatika kuwapatia watu wengi waliokuwa wanateseka upendo na huruma ya Mungu. Akafanikiwa kubeba ndani mwake fumbo la mateso, akawa kweli ni mfereji wa huruma ya Mungu uliolowanisha majangwa ya nyoyo za watu, akawajengea watu wengi chemichemi ya maisha mapya. Kila mwaka ifikapo Mei 22, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Rita wa Cascia aliyezaliwa kunako mwaka 1381 huko Roccaporena, akafariki dunia tarehe 22 Mei mwaka 1457 na kutangazwa kuwa mtakatifu hapo Mei 24 mwaka 1900 na Baba Mtakatifu Leo wa 13. Ni mwanamke wa shoka aliyeweza kuvumilia ndoa shuruti kwa muda wa miaka 18 akiwa anamwombea mumewe ili aweze kutubu na kuongoka. Katika kumbukumbu ya miaka 18 ya ndoa yao, mumewe akauawa kikatili katika ugomvi. Kifo hiki kiliacha machungu katika familia ya mtakatifu ambaye watoto wake walitaka kulipiza kisasi ili kumuonesha cha mtema kuni yule aliyesababisha kifo cha baba yao. Mawazo haya yakaleta majonzi makubwa tena katika maisha ya Mtakatifu Rita wa Cascia. Akawaombea watoto wake ili wasilipize kisasi, akafanikiwa, na watoto hawa wakawa ni mashuhuda wa huruma na msamaha katika maisha yao, kiasi hata cha kuitupa mkono dunia wakiwa katika hali ya neema. Katika hali ya upweke na majonzi makuu, Rita wa Cascia akajiunga na maisha ya kitawa, akawa kweli ni chemichemi ya huruma na upendo kwa jirani pamoja na watawa wenzake. Mtakatifu Rita wa Cascia ni mfano bora wa kuigwa katika kusamehe na kusahau bila kulipiza kisasi. Ni mfano wa upendo wa kidugu unaofumbatwa katika msamaha wa kweli, sala na toba ya ndani. Waamini wanahamasishwa kushinda ubaya kwa wema kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu pamoja na maadhimisho ya mafumbo ya kanisa.
Mtakatifu Rita wa Kashia aliupenda sana msalaba, akaukumbatia katika maisha yake. Alijifunza kwamba msalaba ni ufunuo wa hekima, huruma na upendo wa Mungu, na kwake ukawa ni kimbilio la maisha na chemichemi ya upendo kwa maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii. Waamini wanahamasishwa kuwa ni wajenzi na mashuhuda wa ufalme wa Mungu. Mtakatifu Rita wa Kashia awe ni mwombezi wa familia zinazokabiliana na changamoto na matatizo mbalimbali. Mtakatifu Rita wa Kashia awawezeshe waamini pamoja na watu wenye mapenzi mema kujenga mtandao wa mshikamano wa upendo katika kulinda, kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Mtakatifu Rita wa Kashia awe ni mfano bora wa kuigwa katika imani, ukarimu, amani na maridhiano kati ya watu. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 4 Oktoba anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asisi, mlinzi na mwombezi wa Italia aliyeishi kati ya mwaka 1181 hadi Oktoba 3 mwaka 1226. Alibatizwa na kupewa jina la Yohane. Akachezea ujana wake kwa kupenda sana anasa na matanuzi ya kufa mtu, lakini baadaye alitubu na kumwongokea Mungu kiasi cha kusadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa maskini na wakoma waliokuwa wametengwa. Akajitahidi kumfuasa Kristo Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu ili kukumbatia na kuambata huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Katika maisha yake, Mtakatifu Francisco wa Asisi alishangazwa sana na huruma, upendo na unyenyekevu wa Mungu uliopelekea hata akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria pangoni, mahali pa kulishia wanyama. Safari hii ya unyenyekevu ya Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, ikapata maana ya pekee kama njia ya msalaba. Hata akatundikwa na kufa msalabani, kifo cha aibu. Hii ni sadaka inayoendelezwa na Mama Kanisa katika ibada ya Misa Takatifu inayotolewa sehemu mbalimbali za dunia. Mtakatifu Francisco wa Asisi alijisadaka kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo Yesu kwenye nchi za Kiislamu, huku akitumia silaha ya imani, na huo ukawa ni mwanzo wa mchakato wa majadiliano ya kidini, na kwamba alikuwa tayari kuyamimina na maisha yake kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nasema asante sana kwa kuambatana nami katika safari ya taarifa hii ama habari njema kutoka mjini Vatikani. Niendelee kukushukuru na kukukumbusha tena na tena umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati. Lakini pia shukrani sana kwa kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ili na wengine pia waweze kupashwa habari njema. Sintochoka kukupigia saluti sana tena sana kwa kudondosha komenti yako. Sina la ziada. Asante na kwaheri.